Sheha wenyewe hasa husika hapa anaumwa, ni mgonjwa kwa kipindi hichi. Hii taarifa kweli mimi nimeipata asubuhi kwamba hapa sehemu ya Minungwini imeonekana kitu kama bupuru la kichwa la binadamu. Kweli nimekuja hapa mimi kuangalia na nimeona kile kitu kimefanana na kichwa cha binadamu, lakini ni cha zamani sana, cha miaka mingi sana kwa kweli. Watu wengi sana tumeangalia kuangalia, je, huyu ni binadamu kweli au ni mnyama? Lakini wengi sana tumekubaliana kwamba ni binadamu. Kwa muda tu tunasubiri wenzetu ili kuja kuona, waandishi wa habari pamoja na askari kuja kuona. Bado wametokea vijana tu wameangalia kama tunavyoangalia sisi hapa. Hatua sipunde, kuna kijana kakichukua kile kichwa tunachokihisi kama ni kichwa, akichukua katia kwenye mfuko ule, mfuko ulioletewa hasa kile kichwa chenyewe, katia kwenye mfuko, kaondoka nacho. Tumemwita, hebu kijana simama tupate angalau maelezo. Hakukubali, alikuwa na Vespa, kaondoka na Vespa yake mbio, kaenda zake, kaelekea upande wa kaskazini, kama upande wa, anaenda Konde ama Wete. Kwa kweli hatujui kaendea wapi yule kijana. Kwa kweli hii ndio hali halisi yenyewe ilivyo. Ni kwamba ilikuja gari usiku wa jana kuamkia leo, ilikuwa kama usiku haipungwani kama mida saa 3 hivi. Ikaja gari ikasimama, ikashusha mfuko ule, wakaangusha chini. Wako vijana wakaja wakaangalia, mbona wale wameshusha mfuko? Wakaja kaangalia, kwa kweli mna kitu, hawakielewi ni kitu gani. Vijana wakaacha pale pale. Matokeo yake asubuhi kuja kuonekana ule mfuko ukaangaliwa, mna kitu kama hicho, kama kichwa cha binadamu. Lakini wengi sana tunasema ni binadamu, lakini cha zamani sana. Hii ndio matokeo yenyewe ilivyokuwa.